Hujambo, karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika kipindi hiki nitakufahamisha mambo mbalimbali kuhusu utamaduni na jamii ya China. Siku ya Qingming ni siku ya Wachina kuwakumbuka marehemu. Katika siku hiyo, mbali na kusafisha makaburi ya mababu, Wachina pia tunaandaa vyakula mbalimbali maalum kukaribisha majira ya mchipuko. Leo nitakuongoza kuangalia vyakula hivyo maalum kutoka sehemu mbalimbali hapa China.
Watu nchini China wamekuwa wakitengeneza na kula vyakula vitamu vya jadi kwa ajili ya siku ya Qingming ambayo imeadhimishwa tarehe 5 Aprili mwaka huu. Wachina wanaadhimisha siku hiyo kuwakumbuka na kutoa heshima kwa mababu kwa kusafisha makaburi yao, kutoa sadaka ya chakula na kuchoma ubani. Kama ilivyo kwa sikukuu nyingine za Kichina, chakula ni sehemu muhimu sana ya siku hii. Katika mji wa Yongren, mkoa wa Guizhou, kwa kawaida marafiki na majirani wanajumuika pamoja na kula shefan. Shefan ni chakula cha jadi kinachotengenezwa na mchele wa kutana, nyama, mmea wa kupakanga, vitunguu vya kijani na mboga mboga nyingine mwanzoni mwa kipindi cha mchipuko. Huko Qimen, mkoa wa Anhui nchini China, maua ya wisteria yanachanua kila mwezi Aprili. Wakazi wa huko wanachemsha maua hayo wakichanganya na nyama iliyoandaliwa kama chakula cha msimu huo na kuwapatia wageni wao. Kwa mujibu wa wakazi wa huko katika kampuni ya Qimen, mchemsho wa wisteria na nyama iliyohifadhiwa kimekuwa chakula maalum kuwahudumia wageni katika msimu huu. Majani ya Qingming ni spishi maalum ya mmea wa daisy wenye maua madogo ya njano. Uwanda mkubwa wa majani unaweza kuonekana na majani yakichipua kwenye maeneo ya milima katika mikoa ya Yunnan na Sichuan, kusini magharibi mwa China. Hivyo kutengeneza chakula kitamu kwa kutumia majani ya Qingming imekuwa utamaduni wa wakazi wa huko. Majani laini yanaweza kutumika kutengeneza vyakula mbalimbali kama vile chapati za maji na vibonge vya nyama. Chakula maarufu sana ni kukaanga majani ya Qingming na mayai. Watu wanashindwa kuzuia wanaposikia harufu tamu ya chakula hicho chenye rangi angavu.
Kuna mambo mengi sana ya utamaduni wa jadi yanayovutia nchini China. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukufahamisha mengine mengi kuhusu utamaduni na jamii ya China. Mimi ni Zakia Peng. Asante kwa kuwa nami. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.